Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele.
Wiki ya Kwasunga Yetu imezinduliwa hii leo kwenye kata ya Magila Gereza. Wiki hiyo inaambatana na ligi ya mpira wa miguu ambayo imeanza kwa kuzikutanisha timu za Msiga Shooting na Wanyangido FC. Akizungumza na Manjama TV, katibu msaidizi wa kikundi cha Kwasunga Yetu Rose Shimbi ametaja sababu za kuanzishwa kwa wiki hiyo.
Leo tunaenda moja kwa moja kuifungua rasmi ligi ya Kwasunga Yetu. Inafunguliwa rasmi leo tarehe 14 mwezi wa 12. Lengo la ligi hii ni burudani, lakini pia sio burudani, pia na mazoezi, kwa sababu mazoezi ni afya. Kwa sababu mazoezi ni afya, na ndio maana tumeamua kutengeneza hii ligi. Na hii ligi itabeba ambatanisho, ndio maana tukaita wiki ya Kwasunga Yetu. Itaambatanisha zoezi zima ambalo tunaenda kulifanya kongamano siku ya tarehe 25 mwezi wa 12 katika uwanja huu huu wa Msiga Shule. Lengo la kongamano hilo ni kwenda kurudi kusaidia watoto wenye uhitaji. Tutaenda kusaidia wale watoto, tutawagaia baadhi ya vifaa, tutawagaia taulo za kike, tutawagaia mabegi, tutawagaia viatu, tutawagaia peni pamoja na madaftari. Hilo ndio dhumuni letu. Lengo la kurudi sisi huku kwa sababu sisi wote ni wazao wa Kwasunga. Hatuna kikubwa, tumeamua tuje tushiriki na hawa watoto. Siku hiyo tutashiriki na hawa watoto pamoja, lakini pia tutachangia damu hospitali ya wilaya. Lengo na mazumuni ili tuweze kushiriki kile ambacho tumeweza kujaliwa, tushiriki pamoja na wenzetu. Hatuna kidogo, tumerudi kwao na tumerudi nyumbani. Tunaomba ndugu zetu washiriki pamoja na sisi. Tunawashukuru na tunawapenda sana.
Aidha, katibu huyo amewataka wananchi kujitokeza kwa wingi hasa kwenye zoezi la uchangiaji damu, maana wahitaji ni wengi, huku pia akimshukuru diwani wa kata hiyo Mwajuma Kitumpa kwa kuwaunga mkono.
Niwaombe watu wajitokeze kwa wingi, twende tukashiriki zoezi la uchangiaji wa damu, kwa sababu zoezi la uchangiaji wa damu hospitalini kwetu imekuwa ni hafifu na damu imekuwa ni chache. Kuna wamama wajawazito wengi wanapoteza damu nyingi wakati wa kujifungua na hivyo mwisho kupoteza uhai wao. Mimi nikiwa kama mwanamke, ili swala limenigusa kwa kiasi kikubwa, na ndio maana leo hata mimi hiyo siku nitaenda kuchangia damu. Mheshimiwa diwani naziunga mkono juhudi zake kwa sababu yeye ni sehemu kubwa ya hii ligi ambayo tumeianzisha na ni sehemu kubwa ya hili tamasha. Kwa mimi niseme tu binafsi na jumla kwa umoja wa kikundi chetu tunamshukuru sana Mheshimiwa diwani na tunampongeza sana kwa ile alilofanya.
Kwa upande wa mgeni rasmi ambaye ni diwani wa kata ya Magila Gereza Mwajuma Kitumpa, akizungumza wakati wa uzinduzi wa ligi ya mpira ya miguu itakayoshirikisha timu 8, amewasihi vijana kutumia nafasi hiyo kama sehemu ya ajira.
Kwa hiyo tumshukuru sana Mwenyezi Mungu, leo tumeweza kukutana na kutimiza ndoto yetu ya ligi yetu ambayo leo ni ufunguzi wa ligi ya Kwasunga Yetu. Nipende tu kuwaambia vijana, mpira ni afya, mpira ni ajira. Kwa hiyo mnaweza mkaona kuwa mnacheza mpira, lakini tunahitaji kucheza mpira wa kiwango ili na sisi tuweze kutoka hapa tulipo na kuonekana maeneo mengine zaidi na zaidi. Lakini pia mnacheza kirafiki. Sisi Kwasunga ni Kwasunga moja, ni vijana ambao tunashirikiana kwenye kila hali. Kila mtu anataka ushindi, lakini tusiende kucheza rafu, tukacheze kwa upendo. Kila mtu acheze kwa kadri anavyojua mpira, na mwamuzi nafikiri atazingatia taratibu na sheria zote za uendeshaji wa ligi, kwa sababu tunahitaji hawa vijana kila mtu aplay part yake katika mchezo.
Wiki ya Kwasunga Yetu imeanza hii leo na itahitimishwa tarehe 25 kwa matukio makubwa ikiwemo tamasha la burudani pamoja na fainali ya ligi hiyo.